Nakumbuka mwanzo project hii ilianza kwangu, lakini kipindi kile kidogo nilifunga ofisi, nilikuwa nafanya marekebisho. Kwa hiyo kuna studio ilikuwa inaitwa Square Music. Ndipo ilipoanzia project pale. Nakumbuka nilianza kupiga beat, lakini Rich hakuja na idea yoyote kwamba na nyimbo yangu inaenda hivi, nifanyie beat hivi. Mimi mwenyewe nilifanya feeling zangu, kwa hiyo feeling zangu zikamteka Rich. Rich akaingiza verse ya kwanza na bridge, ndipo akaipeleka WCB kwa uongozi wake. Diamond akaikubali, akaipitisha kutokana ni nyimbo ambayo ilikuwa ina feeling nyingi na ni ya utofauti. Kwa hiyo Diamond nayo ilimsukuma naye kuhitaji kuingiza vocal zake. Ndipo nilivyochukua data nikaenda kule kwa ajili, si unajua mtu ni kwao bwana, na uhuru, ili mtu apate uhuru lazima kitu afanyie kwake. Kwa hiyo nilichukua data nikaenda kwake, akafanya vocal ambayo kama ile ilivyosikika, na Liza akapiga bass, akapiga paka nini drums zile, hivyo project ndio ilivyoenda. Then verse ya pili ya Rich ilifanyika kule kule, na mziki mzima uliishia kule kule WCB. Kwa hiyo hiyo ndo project ya Rich jinsi ilivyokwenda, ilivyoanza na mpaka tulipogota. Kwa hiyo iliishia kule ndipo ikatoka. Kwa kweli mazingira, si unajua WCB, cha kwanza naomba nizungumzie kidogo kwa jinsi ilivyoenda na nilivyoielewa kwa ufupi, ni kwamba wako serious zaidi na kazi zao. Cha kwanza kabisa ile nyimbo nilichukua nije kuimalizia huku kwangu. Ushaona? Kwa mazingira ya kazi nilikuwa nayafanya, simu zilikuwa zinaingia kwangu kutoka kwenye uongozi wa WCB ni kukazania kazi itoke nzuri zaidi, yani nikimaanisha kwenye quality wenye wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa kutokana na mawazo kama hayo, mimi mwenyewe binafsi nikaona kufanya mimi peke yangu nijifungie ndani, nimalize kazi mimi kama mimi, nimeona sio kitu kizuri. Ushirikiano ni jambo zuri, kila mtu ana sikio lake. Huenda mimi nikaa na sikio jingine na wao wakawa na sikio jingine. Basi mimi nikaomba kushirikiana, mimi nikapiga beat, nikawakabidhi, wakamalizia wao ili waweze kupata kile kitu kizuri au kitu bora zaidi. Kwa hiyo mazingira kwa kweli yakopo ya userious zaidi na mazingira yalikuwa yanahitaji uquality mkubwa. Kwa hiyo sikumaanisha kwamba nilishindwa kutafuta uquality, hapana, ila nilihitaji nao mawazo yao na sikio lao pia nao tushirikiane kwa pamoja, ndipo tukaweza kumake hit kama ile.